Kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Mtazamaji, serikali ya Kenya Kwanza iliahidi kudumisha uhuru wa vyombo vya habari, lakini matamshi na semi za baadhi ya viongozi wake katika siku za hivi karibuni yanaibua maswali mengi zaidi ya majibu. Inapotokea kiongozi wa serikali ya Kenya Kwanza anakishambulia chombo cha habari kwa kutekeleza wajibu wake vyema kuambatana na katiba ya nchi, huo ni mwingilio ambao unaostahili ama unaotishia uhuru wa vyombo vya habari. Ila nikinukuu kifungu cha 33 na 34 vya katiba vinatoa fursa ya uwajibikaji kwa vyombo vya habari kulingana na kanuni ambazo zinazotuongoza. Chombo cha habari kinapokiuka kanuni hizo basi zilizoko wazi katika katiba, basi kuna jopo maalum ambalo huwaita wasimamizi na kusikia kabla ya kutoa adhabu kwa chombo hicho cha habari. Waziri wa Biashara Moses Kuria anajulikana kwa kutamka semi za matusi zikilenga sana wanahabari au vyombo vya habari. Hilo lipo wazi mtazamaji, ila naomba nikufahamishe mimi kama Ali Manzu ambaye pia ni mwanahabari. Waziri, hiyo si tabia njema kwako na kwa wananchi. Unajidunisha ama unajidunisha Moses Kuria wewe kwa kutumia matusi dhidi ya chombo cha habari cha Nation Media kwa mara ya pili. Kwanza wajidhalilisha wewe mwenyewe kama Moses Kuria, pili unaiabisha taasisi ya Rais William Ruto ambaye amekupa dhamana ya kuwahudumia Wakenya, dhamana ambayo Wakenya wamempa Rais William Ruto. Letu hapa Standard Group ni kukufahamisha kuwa matusi ambayo unayotumia kwa chombo cha habari cha Nation Media Group sio sawa, na hapo umekosea Moses Kuria. Hivi huna haya kwa tabia hii ambayo unayoirudia rudia kila mara? Mtazamaji, hizi ni taarifa za KTN leo. Moja kwa moja tuanze na vidokezo.
Kutoka leo hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa Nation Media, ujihesabu kwa nyumbani.
Waziri wa Biashara na Viwanda Moses Kuria akoselewa vikali na wadau kwenye vyombo vya habari dhidi ya matamshi yake.